Stephen Orare amekuwa mashuhuri miongoni mwa mashabiki wa Silibwet FC baada ya mechi tatu kwenye ligi ya taifa ya NSL. Orare maarufu kama Ori amefunga mabao matatu na kama anavyoarifu Ahmed Bahajj, chipukizi huyu ni nyota wa siku za usoni.
Stephen Orare ni chipukizi mwenye furaha moyoni baada ya kujiunga na Silibwet FC, moja ya timu mpya zilizopanda daraja kwenye ligi ya taifa ya NSL msimu huu. Na baada ya mechi tatu tu, barobaro huyo anayecheza kama kiungo mkabaji amekuwa tinga linalosukuma kampeni ya timu hiyo msimu huu.
Nimejiunga na timu mpya ya Silibwet, ni timu changa yenye imepanda NSL this season. So tuna hope na mimi venye na push na wenzangu, najua this season tunang'ang'ana tupande. Hata
Kijana huyu mwenye umri wa miaka 18 ameshatia wavuni mabao mawili kufikia sasa, akiwa kichocheo cha ushindi wao mabao 3-2 dhidi ya Sony Sugar na pia kuitawala safu ya kati walipoifagia Murang'a Seal mabao 3-2.
Game mbili za nimecheza naye kwa defense, anaenda juu, ball zote anachukua, anaweza piga pass, so ni defender ana uwezo.
Mwanafunzi huyu wa zamani wa shule ya upili ya Kapenguria amewahi kuichezea timu ya ulinzi ya vijana, akaiwakilisha pia Tusker FC kabla ya kutua Vihiga Bullets alipovuma na kuipandisha kwenye ligi ya NSL, alafu akanyakwa na Silibwet. Akiwa pamoja na vipaji dhahabia vya Silibwet FC, azma ya Orare ni kuisaidia timu hiyo kufuzu ligi kuu nchini pamoja na kupewa nafasi kwenye timu ya taifa.
nazamia kuchezea timu ya national team under 23 senior team. Alafu after hapo kuna maligi za tofauti nchi ya Kenya.
Unajua kama coach, unajua tu huyu kijana anaweza enda mbali, mwingine unajua hii ball yake inaweza ishi hapa. Lakini kama mimi na suggest tu kijana, hata kama national team zingekuwa zinaona, zingemchukua.
Miaka mitatu baada ya kuanza soka la kulipwa, Stephen Orare ni mmoja wa chipukizi wanaokuwa kwa kasi kama upepo wa kisulisuli. Msimu huu huenda ukawa ufunguo wake wa kumfanya awe mtajika wa siku za usoni kwenye soka la Kenya. Ahmed Bahajj, KTN Michezo.
Asante sana mtazamaji wa KTN Home pamoja na KTN Burudani kwa kutazama taarifa za KTN leo siku hii ya Alhamisi, na kutakia kila laheri na uwe makini hususan katika siku kuu hii ambayo inaanza kesho ya Krismasi, na vile vile tutaukaribisha mwaka mpya. Endelea kuwa nasi, wacha tuendelee na taarifa zaidi.